Hello mabibi na mabwana, karibu kwenye Hekima za Bitina. Namshukuru sana Mungu kwa siku ya leo. Kiukweli tunaelekea mwisho wa msimu huu wa Hekima za Bitina. Yaani imekuwa ni safari nzuri, safari ya baraka, safari ya kujifunza, lakini kikubwa namshukuru sana Mungu kwamba ametusaidia umbali huu. Lakini nakushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia na kuhakikisha kwamba una like, una comment, una share Hekima za Bitina. Tunakuelekea sasa, tunataka tuone ukurasa mwingine mpya wa Hekima za Bitina. Na ninachotaka kukizungumza leo ni kinahusiana na safari niliyotoka kwenye hekima mpaka kufikia hapa na tunakoelekea. Naamini ni kilio cha watu wengi. Kila mtu angetamani kuanza kitu, kila mtu angetamani kufanya kitu, lakini umekuwa wa kutamani na hukuwahi kufanya kitu. Wishes, wishes, hukuwahi kufanya chochote. Tulipoanza Hekima za Bitina tulikuwa in a position whereby yani ilikuwa ungasimika tu kanani, inabidi unaundaunda vitu, yani vijana niliokuwa nao walikuwa hawajui sana, so wanafanya wao, tunaelekezana, tunaundaunda, yani hivyo, yani hayakuwa mazingira mazuri sana, na nitatamani siku moja nije nionyeshe ambapo tulianza. Haikuwa mazingira mazuri sana, nilikuwa na idea ambayo sijui ukubwa wake uko vipi, lakini I had that passion. Nilikuwa nasikia kuna kitu natakiwa kukifanya. Then we started. Tulivyoanza hivyo kidogo kidogo, vingine vingi sana tulivifuta kwa sababu tulikuwa hatuelewi vina maana gani, na tulikuwa hata topic vitu tunavyotaka kuongelea sivielewi. But we started doing something na vijana wangu ambao walikuwa hawajui sana, but on the way wakaendelea kujifunza, wakaendelea kujifunza, tukakuta katika hivyo vipindi ambavyo ningekuonyesha mahali tulikuwa tunavirekodi very low, vingine vikawa vina trend kabisa, vinaenda vinazunguka, vikatutia moyo, kasema wow, kumbe hichi kitu unakuta kwenye status za watu vitu ambavyo tumejifanya katika hali duni sana vinapokelewa huko na vinasaidia watu. Ikaenda ikaenda, hatukuacha, tukapush mpaka tukafika kwenye season hii ambayo tuko sasa, ambapo sasa ikawa advanced kiasi, vyombo vizuri kiasi, lakini pia watengenezaji wazoefu tena kiasi, yani ikaboreka mpaka hapa tulipo. Na ambapo sasa niko hapa kukuambia tunaelekea season nyingine ambayo tunatamani sasa wewe ambaye umetufuatilia kwa kipindi chote uwe mdau pamoja na sisi ili tuweze kufanya makubwa zaidi kupitia Hekima za Bitina. Nini ninachotaka kukisema? Kuna mtu yuko mahali hapo ananiangalia, alianza mwaka toka mwaka 2000 umeanza, anatamani kuwa mtu fulani, anatamani kufanya jambo fulani toka miaka 2000 huko mpaka wa leo bado ana matamanio tu, hajawahi kuthubutu. Mimi ni ushuhuda unaoishi kwamba nataka nikwambie nilivyovitamani vyote, sikutamani na kulala, nilitamani na kuanza. Sikuanza unavyoniona leo, nilianza katika uduni. Na ningetamani kama utakuwa na nafasi, angalia Hekima za Bitina zilizopita za zamani, uone zilivyokuwa, utacheka. Kwa sababu vingine tulikuwa tumeweka vidude vile vya kutundika nguo. Natamani tu urudi ukaangalie. Ilikuwa very low, duni sana. Hata kamera zilizokuwa nazitumia hazikuwa na ubora huo. Lakini leo hatujaishia pale. Naamini kuna watu walioendelea kuona tunachokifanya, wakaendelea kutufuatilia, wakaona ile consistency, wakaona Christina ni kama anajaribu. Nakwambia nilivyoanza Hekima za Bitina, nilikuwa na ideas chache sana za kuzungumzia. Lakini kumbe the more nilivyokuwa ninafanya, nilivyokuwa ninaendelea, yani miraculously, yani kimuujiza ujiza Mungu alikuwa ananipa topic za kuzungumza. Ndio maana unaniona hapa. Na nakwambia sitakaa niishiwe, kama ambavyo siwezi kuishiwa jumbe za kutunga nyimbo, ndivyo ambavyo sitaishiwa jumbe za kuzungumza kwenye Hekima za Bitina. Mwanzoni nilikuwa nazo chache sana, lakini nilikuwa na burden moyoni. Natamani nizungumze kitu ambacho kitasaidia jamii. Nazungumza na wewe ambaye uko hapo, uko tu kuwish, huwezi kufanya kitu. Tafadhali ndugu yangu, anza, usingoje vyote viwe sawa. Kuna wakati nilijirekodi na simu, kuna wakati nilirekodi na vitu vya ajabu ajabu sana, hutataka hata kuona. Lakini hivyo ndivyo vilivyonipa nafasi ya kuwa hapa. Hilo ni jambo la kwanza. Anza hapo ulipo, anza na uduni huo huo, hautaishia hapo, utaendelea. Leo hii nazungumzia season nyingine ambayo itakuwa na upana zaidi, ni kwa sababu kuna mahali nilianza. Lakini nataka nikwambie jambo la pili. Kuna watu ambao kazi yao ni kuponda yeyote anayefanya kitu. Mfano kama mimi nimekutana nao sana. Nilipoanza jambo fulani wakaanza yule naye, yule, yule, yani kunitoa kasoro kibao. Yani mimi hapa nimetolewa kasoro kama zote. Na ndio maana nikamwambia nitanyoa nywele, hata kama nikikaa upara, I don't care. Mimi nataka niwe mimi, nataka nisimame kama mimi. Kama ingekuwa ni kupondwa, wewe hujapondwa nilivyopondwa mimi. Wewe hujasemwa ninavyosemwa mimi. Nimesemwa na kuonekana yule anafanya kila kitu. Lakini anayenisema yeye anafanya yake kule. Anayenisema ana maisha yake, na mimi haya ni maisha yangu.
Kama wewe unaona mimi nafanya vibaya, basi na wewe usifanye cha kwako ili sisi tukufuatilie. Lakini kuna watu kazi yao ni kusema tu vibaya ili uvunjike moyo usiendelee. Ndugu yangu unayeniangalia leo, usiwahi kukubali maneno ya watu ya kukuvunja moyo, maneno ya watu ya kukuona wewe hufai. Wao hawajakuumba. Aliyekuumba ni Mungu. Aliye na nguvu juu ya maisha yako ni Mungu. Kuna watu ambao wamewekwa na wamepakwa mafuta kuvunja moyo wengine. Sasa usiwahi kutenga muda kusikiliza watu ambao kazi yao ni kukuvunja moyo. Usiwahi kuwasikiliza. Anza kwa udogo ulio nao. Sijui naongea na nani na ambao umekuwa na matamanio ya kufanya nini. Mimi sijui wapi Hekima za Bitina zitanipeleka. Kama ambavyo nilianza kuimba, sikuwa najua kabisa uimbaji una nini, lakini nilitamani kuimba na nikaanza kuimba. Leo wengi mmenifahamu kupitia uimbaji. Sijui pia Hekima za Bitina zitanipeleka wapi, sijui. Lakini ninachoamini, ninasikia mzigo kuongea na watu, kusaidiana, kupeana mawazo yale ambayo nayoona kwamba haya tunaweza tukarekebisha, tunarekebisha. Lakini naamini haiwezi kuishia hapa, kwa sababu the more ninavyofanya nasikia mzigo zaidi, nasikia kuongezeka zaidi, nasikia kuendelea zaidi. Lakini naona muujiza zaidi, watu wengi wanakuja kwa ajili ya kunisupport. Anza na ulicho nacho. Anza na uwezo wako mdogo. Pili, usikubali maneno ya discouragement. Kuna watu wamepakwa mafuta kukuvunja moyo. Wanakuvunja moyo ili hali wao hawafanyi kitu chochote. Lakini wewe ukithubutu tu kufanya, wanakudakia juu juu na kukusema. Usisikilize. Komaa na ufocus na kile kitu unachokifanya. Lakini la tatu, na ambalo nadhani nitamalizia hapo, sauti ambazo ni negative zipoteze. Na kwa kadri watu wanavyozungumza maneno ambayo ni negative, wewe tafuta maneno ya baraka ya kujinenea mwenyewe. Don't give time, don't give energy to negative. Yani negativity, achana nazo kabisa. Watu hao wapo, kazi yao ni kuja kukuharibia mood, ni kuja kukuonyesha wewe hufai. Kwa kweli mimi mtu anayepoteza muda kusema mimi sifai, mimi sijui nini na nini. In fact hiyo topic unatakiwa kuibadilisha, kwa sababu kabla hujasema mimi nishajipanga, mimi siwezi kufanana na wewe, mimi siwezi kufanana na yale mawazo yako. In fact mawazo yako ni tofauti sana na ya kwangu. Kwa wewe ambaye unakaa vikao kufikiria kuniwekea mimi sijui ho, sijui yule hivi, sijui mimi nilishajipanga na majibu yako, I will bounce back. Sitakujibu, lakini moyo wangu ushajiambia you have no room, kwa sababu hujui ninachokifikiria. Leave me alone and let me do whatever I am doing. I am enjoying. I do it better. Na wewe mwenyewe mpaka uje useme ninachokifanya, kwa vyovyote vile umeshaniangalia. So unayenitazama, kama una wazo lolote, don't allow negative energy kuingia kwenye akili yako. Don't. Watafutie tu kijibu kiwakutana nacho huko, wakianza kuja ushaweka mabango, I don't care. Whatever you say, I don't care. I am a different person from you. I am a different person. So wowote watakaye kuwa wanajikusanya kuongea huko, wanajua kabisa pale tumegonga mwamba, yule kitu, huyu mtu kichwa ngumu hasikii. And then guess what? Kitakachotokea ni kwamba wewe utakuwa unapiga one step ahead. Unaenda unapiga hatua, unaenda unapiga hatua, unaenda unapiga hatua. Nasema maneno haya kwa sababu kuna wengi ambao wametamani kufanya vitu. Tangu tulivyoanza kuzungumza hawajawahi kuthubutu. Kila wakifikiri wanasema sasa itakuwaje? Wanaanza kuona hofu mbele, wanaogopa. Christina, I started the same na Hekima za Bitina. Nikikuonyesha mazingira tuliyoanza, siku moja maybe Mungu atatupa nafasi tufanya hivyo. Lakini leo siko tena pale nilipoanzia, kwa sababu nilianza, kuna watu walioona wakanitoa kwenye level niliyokuwa nafanya, wakanichukua level nyingine, na sasa niko hapa kutangaza msimu mpya wa Hekima za Bitina. Get ready kwa hii season mpya. Hii season sitakuwa peke yangu, tutakuwa na watu, tutakuwa na matopic, tutakuwa na vitu, tutakuwa na issues hapo. Na nakwambia isingefikia hapo kama si kuanza hatua moja. Usingoje hatua ya tatu wakati hujaanza hatua moja. Najua unanifuatilia, unaheshimu ninachokiongea, na mimi nataka nimalize msimu huu kwa kukutia moyo. Kama umekuwa mfuatiliaji, nenda uanze kile ambacho umekuwa unaota kukifanya. Usisikilize negativity na usiogope kufanya. You are better, you can do it better, kwa sababu Mungu ndiye ameweka nguvu ndani yako, and you are a different person from another one. Na usisikilize mtu anasema yule yule. Kuna watu wanasema, let them talk. Kwani wanalipia kodi midomo yao? Let them talk and do you. Yeah. Ndio hivyo, tunamaliza hivyo. Usiache kuacha comment yako na tunakuruhusu tafadhali, kama ungetaka kushiriki kwenye Hekima za Bitina season 3 hii tutakuruhusu sana. Kama utakuwa na topic ambayo ungependa tushirikishane, karibu sana, tutatamani kuwa na wewe kwenye season 3 ya Hekima za Bitina. God bless you so much. Thank you for